Una namba ya Diamond kwenye simu yako? Kwa level uliofikia na level aliyoko Diamond, tuna expect nyie mwe marafiki.
Namba yake Nilikuwa nayo kipindi fulani. Nilipohisi amenikosea, nikaona sina ulazima. Kuna kipindi alinikosea kwa sababu nilisikia amesema kwamba tulirekodi wote ile nyimbo Single Boy, na si kweli. Alafu anasema mimi ndo nilimfuta. Kwa kunikosea kwa Diamond, nilihakikisha kutokana na mimi mwenyewe ndo nilifanya nyimbo yake.
Nyimbo ipi hiyo?
Lala Salama iko kuna albamu yake. Akanifuta, nikahisi amenikosea sana. Nilichoimba mimi akawa ameimba yeye. Alichonituma nifanye, nimefanya kwa mapenzi yote. Na mimi namsupport kila msanii wa Tanzania anayefanya vizuri, anayeimba vizuri. Sikatai, anaimba vizuri. Sawa? Anaimba vizuri, sijui ukisema umekopi, sijui nini, I'm proud. Me I'm proud. Mimi sijamind wani, lakini usiseme kwa watu ukadanganya, ukaonekana mimi sifai. Siko hivyo mimi. Watu wengine ambao au unajua hawaelewi vizuri, wanaweza wakamwamini Diamond. Umeona, kila mtu ana mapenzi yake, labda kuna wengine wanampenda Diamond, wengine wanampenda Alikiba. Wanaweza kawa wengine wanampenda Diamond wakaamini mimi nimemfuta Diamond kwenye ile nyimbo ya Single Boy, lakini la, Shahidi producer Maneke ndo alitengeneza ile nyimbo. Sikuwahi kuna Diamond kwenye studio na sikuwahi kufikiria kufanya nyimbo naye, ila alinipigia simu baada ya ile nyimbo kuleak, imevuja, Single Boy tayari nimeshafanya na JD, akaisikia kwenye simu, Ali, kuna nyimbo nimesikia, unaonaje ile tukifanya ile itakuwa safi sana.
The Single Boy.
Afu akanipa mpaka idea ya video na nini na nini, nikamwambia sawa, inawezekana, lakini mimi nadhani itapendeza zaidi tukifanya nyimbo nyingine mimi na wewe, kwa sababu ile tukifanya mimi na wewe haito make sense. Inapendeza ikiwa single boy single girl. Hicho ndo kitu nilimjibu. Akaniambia poa, lakini wewe fikiria hiyo. Nikamwambia okay, lakini hata kama nikifikiria mimi sioni jibu hapo, jibu ni hilo hilo. Hicho ndo kitu ambacho nilimjibu Diamond. Baada ya kama wiki moja nikaja kusikia kwenye mablog, mpaka nikapigiwa simu kwamba mimi nimemfuta kwenye ile nyimbo ya Single Boy, wakati yeye ndio alinifuta katika nyimbo yake. Shahidi producer wangu mimi KGT anaitwa, ambaye nilitoka naye muda mrefu sana katika nyimbo. Nyimbo zangu zote alikuwa akiproduce.